Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna kurasa za mbele za magazeti mbalimbali ya Tanzania zilivyoandikwa. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi ya siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia amuhaidi Sunak ushirikiano, amkaribisha Tanzania. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika uchunguzi, wanafunzi 7 walibadilishiwa namba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. 400 kufunzwa kudhibiti wanyamapori vituo 10. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Majaliwa aridhishwa mabehewa SGR. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika bodi ya mikopo yaonywa kuzuia uchunguzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Diwani wananchi wasimulia mauaji ya Moro. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Serikali yaokoa bilioni 61 kuunganisha mifuko. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mjane wa Mengi agonga mwamba matunzo ya watoto. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Jumatano leo, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Profesa Mkenda alipua bomu, adai timu aliyounda kuchunguza malalamiko ya wanafunzi kwa bodi ya mikopo elimu ya juu kuingiliwa na kunyimwa nyaraka muhimu, afungia shule madudu mitihani ya la saba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Chadema ya upinga muswada wa bima. Habari katika ukurasa wa 2. Mageuzi nishati safi ya kupikia nchini mbioni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mgao wa maji kutikisa daa, makala afunguka. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mapendekezo ya kikosi kazi yaonyesha kiu katiba mpya. Habari katika ukurasa wa 14. Simulizi ya mama ya watoto wawili walioteketea moto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika Mkenda anika madudu mazito, ni kuhusu wanafunzi 7 walivyobadilishiwa namba za mitihani la 7, afunga shule, walimu waliohusika nao wachukuliwa hatua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Majaliwa ajionea ujenzi wa mabehewa ya SGR. Habari katika ukurasa wa 4. Waziri awapa rungu trafiki. Habari katika ukurasa wa 4. Idadi watumiaji internet yaongezeka. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika serikali ya Samia yatenga trilioni 4 kilimo cha bustani. Habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele sasa, shule aliyoshtaki mwanafunzi kufungwa ni yule aliyedai kubadilishiwa namba ya mtihani, uchunguzi wa ibua. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika mgao wa maji rasmi da Pwani. Habari katika ukurasa wa 2. Tanzania yapata soko la uhakika korosho Marekani. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Sugu bado nipo, tukutane Mbeya mjini mwaka 2025. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika watumiaji mtandao internet waongezeka. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili ukurasa wa mbele katika michezo na burudani limeandika Nabi njia panda, Yanga ikivaa KMC. Habari ni katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, Samia azongwa, mkakati wa kukwamisha wawekwa hadharani, baadhi ya mawaziri watajwa kutaka urais 2025, wadaiwa kufanya safari nje ya nchi kusaka fedha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Shule iliyobadili namba ya mtihani yafungiwa.
kutotumika kufanyia mitihani muda usiojulikana. Waziri wa elimu ampongeza mwanafunzi aliyeanika siri. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika jengo la ACT laibua mjadala, wamleta rais wa Botswana katika ufunguzi wa makao makuu yao. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kikosi kazi cha muibua Butiku. Habari katika ukurasa wa pili. Lissu atupia kombora maridhiano, habari katika ukurasa wa pili. Shule ya Ipsum yapigwa stopo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Chadema muswada bima ya afya urekebishwe, habari katika ukurasa wa 5. Mkenda kula vichwa bodi ya mikopo, habari katika ukurasa wa 8. Daktari adaiwa kutumia vyeti feki, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Tanzania Daima limeandika mjane wa Mengi agonga mwamba mahakamani, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Tanzania Daima kwenye habari za michezo limeandika Azam FC wasubiri kumtangaza Nabi, habari katika ukurasa wa 16 wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli Daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vigogo anika sifa za Kaganda. Undani wa taarifa hii unapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa akoshwa na mabehewa ya SGR Korea Kusini, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Sakata la mwanafunzi serikali yaamuru kituo cha mitihani kufungwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kibano walanguzi wa bei za mchele Zanzibar, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Miamala ya fedha simu mkononi yaongezeka, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Korti kuu yatupilia mbali rufaa ya mjane wa Mengi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kasheshe kuchelewa mvua za vuri da zasababisha mgao wa maji, uzalishaji ukishuka kutoka lita milioni 466 hadi lita 330. RC Makala ashuhudia kushuka kwa kina cha maji Ruvu juu na chini kunakopelekea changamoto hiyo. Awataka wananchi kumwomba Mungu mvua zinyeshe na kutumia vizuri kiasi cha maji yaliyopo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika waziri mkuu atembelea eneo yanapojengwa mabehewa ya SGR, habari katika ukurasa wa 5. Rais Samia amtumia salamu za pongezi waziri mkuu Uingereza, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Mgunda Azam wapigwe nyingi, atamba hachi kitu, Okra apewa jina jipya, Mbombo acheka amjibu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni ligi kuu bara ni Azam FC vs Simba, mchezo utapigwa Alhamisi saa 1 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Mwanaspoti limeandika Aziz Ki simulia bao la Manula, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tajiri amzuia Nabi, mengine mazito yafichuka, vigogo Yanga watafutana, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uwanja Moshi uko tayari, Progin akazia mabao Singida Big Stars, hadithi ya msala, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ligi kuu bara leo Jumatano, Yanga vs KMC saa 1 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA leo Jumatano ni Barcelona vs Bayern Munich, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku Camp Nou. Lakini pia gazeti hili limeandika Ten Hag ataka vichwa hivi United, habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 18 wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Championi Jumatano ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nabi afunguka kufutwa kazi Yanga, kocha wa Ucho atajwa kubeba mikoba. Lakini pia gazeti hili limeandika exclusive kisa na wanao sana Mgunda amchana Sako, Firi ambebesha zigo zito chama Simba Sports Club. Lakini pia gazeti hili limeandika Micho Yanga ni familia yangu, Azam tutaharibu rekodi ya Mgunda Simba Sports Club, Arsenal Chelsea za mkataa Ronaldo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Championi, na hivi ndivyo ambavyo Imeandika gazeti ya Championi Jumatano leo, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano ya leo.